Kulambalamba. Wasiokuwa hodari hao warudi nyuma,
Warudi nyuma. Gideoni kaambiwa na Mungu, ninakupa watu hawa
waifanye kazi yangu. Walio hodari wainame wayanywe maji tena kwa kulambalamba. Wasiokuwa hodari hao warudi nyuma,
warudi nyuma.
Tuwote twaagizwa na Mungu tuifanye kazi yake kwa ubora, taji zetu za tungoja mbinguni. Watu wote twaagizwa na Mungu tuifanye kazi yake kwa ubora, taji zetu za tungoja mbinguni. Watu wote twaagizwa na Mungu tuifanye kazi yake kwa ubora, taji zetu za tungoja mbinguni. Watu wote twaagizwa na Mungu tuifanye kazi yake kwa ubora, taji zetu za tungoja mbinguni kwa Baba. Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, shukrani zangu. Kwa sauti yako ulitamka vikawa, kwa mikono yako ulifinyanga udongo, kwa pumzi yako ukapuliza, na kuwa mimi kweli kiumbe hai. Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, shukrani zangu. Kwa sauti yako ulitamka vikawa, kwa mikono yako ulifinyanga udongo, kwa pumzi yako ukapuliza, na kuwa mimi kweli kiumbe hai. Pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai. Wewe ni Mungu, pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu, pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai. Wewe ni Mungu, pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu.
Wa kuabudiwa duniani wala hata huko mbinguni. Vitu vyote umetupa mikononi mwetu, tuvitumieni kwa ubora. Hakika iko siku yaja tutadaiwa, maana vitu vyote ni mmiliki.
Pokea sifa Yahweh,
Pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai, pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu,
pokea sifa Adonai, wewe ni Mungu, wote. Pokea sifa,
pokea sifa Elohim,
pokea sifa
pokea sifa Adonai,
wewe ni Mungu,
pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu.
wote. Pokea sifa Yahweh, pokea sifa
Pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai, pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu,
wewe ni Mungu, wote. Pokea sifa
pokea sifa Elohim,
pokea sifa
pokea sifa Adonai, pokea sifa El Shaddai, pokea sifa zetu.
wewe ni Mungu, wote. Umefanana mtu wa chini kweli.
Tujitahidi ndugu kuvuka mto Yorodani, kule ng'ambo ya mto kuna mambo mazuri, hata mawimbi yakiwa makubwa yakitupiga, tunaye nahodha ndiye Bwana Yesu. Kule ng'ambo ya mto kuna mambo mazuri, hata mawimbi yakiwa makubwa yakitupiga, tunaye nahodha ndiye Bwana Yesu. Kule ng'ambo ya mto kuna mambo mazuri. Ng'ambo ya mto
Kuna raha tele,
Kupata majaribu makubwa safarini, manabii nao waliyaona, watu wengi wakikata tamaa njiani, wengine kufa. Tusiogope, tunaye jemedari wa vita Bwana Yesu. Watu wengi wakikata tamaa njiani, wengine kufa. Tusiogope, tunaye jemedari wa vita Bwana Yesu. Ng'ambo ya mto wa Yorodani kuna raha tele, hakuna vifo wala maombolezo, hata magonjwa. Ng'ambo ya mto wa Yorodani kuna raha tele, hakuna vifo wala maombolezo, hata magonjwa. Tunaye mwamba wetu, Bwana wetu wa majeshi, tusiogope, atatushindia. Tunaye mwamba wetu, Bwana wetu wa majeshi, tusiogope, atatushindia.
Amen. Amen.
Jamani, tuwape amina waimbaji wa kwaya wa kina mama. Kwa kweli wanastahili kambi. Haleluya. Na hapo wanakuambia ndo walitaka waanze sasa. Kwa kweli wanastahili amina ya kutosha. Na kwa wakati huu basi ni wakati mwingine tunapojiandaa na kwaya kanisa, nimkaribishe katibu kwa ajili ya taarifa ya kanisa. Nini kanisa limefanya na nini kimefanyika. Kwa hivyo kwa wakati wa dakika hizi chache nikaribishe karani kwa ajili ya taarifa, na wakati huo kwa yetu ya kanisa ikijiandaa kwa ajili ya ratiba na programu, watatuletea kile ambacho wamejifunza ama wanakielewa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hivyo kwa wakati huu niombe kwa usikivu wenu, kwa utulivu wenu, tukae kimya tuweze kusikiliza taarifa ya kanisa Sabato Kishili. Mara baada ya hapo kwa yetu moja kwa moja itaingia kwa ajili za leo. Karibu katibu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa Kishili 2026. Naam, niwakaribishe kwa wakati huu kusikiza taarifa ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kishili. Taarifa imehusisha mambo yafuatayo: kuna utangulizi, kuna malengo, changamoto, bajeti, hitimisho pamoja na maoteo. Tukianza na utangulizi, awali ya yote, ofisi ya wazee wa kanisa tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa ulinzi wake kwetu. Jina lake kuu lipewe sifa milele zote. Aidha, ofisi ya wazee wa kanisa inatoa shukrani za dhati kwa mchungaji wa mtaa, wakuu wa idara zote, wasaidizi wa idara, kamati mbalimbali za idara na washiriki na waumini wote wa kanisa kwa kutupatia ushirikiano mkubwa tangu tulipokabidhiwa kijiti katika kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Bwana awabariki sana. Malengo katika kutekeleza mipango.
Malengo katika kutekeleza mipango kazi ya kanisa, ofisi ya wazee wa kanisa kwa mwaka huu tulijiwekea malengo kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kufanya uinjilisti. Ofisi ya wazee wa kanisa kwa kushirikiana na idara zote kanisani pamoja na washiriki, kwa mwaka huu tumefanikiwa kufanya uinjilisti kwa njia zifuatazo. Namba 1 ni kutembelea washiriki na kuomba nao kwenye maeneo ya kazi, lakini pia katika familia zao. Katika hili tulifanikiwa kutembelea washiriki kwa awamu 4 na kufanikiwa kufikia kaya 212 ambapo tulizitembelea na kuomba nao. Namba 2 ilikuwa ni kusimamia mahubiri ya hadhara. Kwa mwaka huu Kanisa la Waadventista wa Sabato Kishili tumefanikiwa kusimamia mahubiri ya hadhara mawili ambapo ni Njombe Net Event pamoja na mahubiri ya hadhara yaliyofanyika katika eneo la Chadema Kishili. Njia ya tatu ya kufanya uinjilisti ilikuwa ni kugawa vitabu. Kwa njia hii, kupitia mahubiri yaliyofanyika, Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa awamu hizo mbili limefanikiwa kugawa jumla ya vitabu 360. Na lengo linalofuata ni kusimamia ujenzi wa kanisa. Katika kusimamia ujenzi wa kanisa kwa mwaka huu, kanisa kupitia idara ya majengo tulijiwekea malengo ya kumaliza ujenzi wa kanisa letu ambapo ni kuweka vioo pamoja na shughuli zote za finishing. Ofisi tunamshukuru Mungu kwa hatua ya awali tumefanikiwa kuweka tarazo katika kanisa la watoto, lakini kuweka tarazo katika mimbari yetu hii, pia kuchangia ukarabati wa ofisi ya mchungaji pamoja na ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Aidha, ofisi ya wazee wa kanisa inaendelea kuwashukuru sana washiriki waliojitolea kuchangia miradi mbalimbali ya kanisa ikiwemo kuongeza samani za ndani ya kanisa na ambazo ni meza na viti vya wahudumu, viti vya watoto, sanduku la sadaka, sanduku la maombi, vibweta viwili pamoja na microphone katika kanisa la watoto. Lakini lengo linalofuata ni kusimamia kwaya. Katika lengo la kusimamia kwaya kwa mwaka huu tumefanikiwa kwa hatua ya awali kusajili kwaya tatu zilizopo kanisani: kwaya kina mama AWM, kwaya ya vijana Kishili, Kishili Adventist Youth Choir, lakini pia na kwaya ya kanisa Kishili Central SDA Choir. Pia kwa kushirikiana na mratibu wa mziki kanisa tumeweza kufanikisha kuziwekea ratiba inayozifanya kwaya zote kuhusika kikamilifu katika kutoa huduma siku za ibada, ikiwemo ibada ya maombi ya Jumatano, ibada ya ufunguzi wa Sabato pamoja na ibada ya siku ya Sabato. Aidha, kanisa tumefanikiwa kusimamia uzinduzi wa Santuri Mwonekano, albamu ya tatu ya kwaya Kishili Central SDA inayokwenda kwa jina la Utukuzwe, na hadi sasa kwaya inaelekea kuzindua album ya 4. Pia kwa mwaka huu kwaya imetumia kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya kufanikisha shughuli zake ikiwemo kurekodi, kufanya shooting, kushona sare, kununua vyombo vya usikivu, kufanya uinjilisti na kadhalika. Lengo la tano ni kushiriki mipango ya mtaa na conference. Kanisa limefanikiwa kuungana katika utekelezaji wa mipango ya mtaa pamoja na conference ikiwemo kushiriki na kuchangia ujenzi wa nyumba ya mchungaji, uchangiaji wa fedha ya ukarabati wa ofisi za mtaa pamoja na kutoa fedha ya ujenzi wa ofisi za jimbo. Lengo la sita ni kushiriki katika majuma ya maombi. Kuanzia tangu tulipokabidhiwa kanisa tumefanikiwa kuendesha majuma ya maombi kama ifuatavyo: juma la maombi la siku 10, juma la wakili, juma la kaa na familia, juma la elimu pamoja na juma la vijana. Lengo la saba ni kuinua mapato ya kanisa. Kanisa kupitia idara ya wakili imefanikiwa kutoa nafasi kwa mkuu wa idara kutoa masomo ya mafundisho kwa washiriki kuhusu kuendelea kuwa waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka.
Vile vile idara ya wakili inaendelea kusimamia mpango wa utoaji wa michango katika magoli yaliyogawanywa kwa kila mshiriki kwa ajili ya kuendelea kutekeleza mipango ya kazi za kanisa kwa mwaka 2026. Lakini pamoja na mafanikio na pamoja na malengo yaliyofanikiwa, kuna changamoto ambazo tunakabiliana nazo, aidha tunaendelea kukabiliana nazo. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa fedha, kwa sababu washiriki wengine hawajakamilisha magoli yao, hivyo kupelekea kushindwa kukamilisha umaliziaji wa ujenzi wa kanisa pamoja na shughuli zingine za kanisa. Changamoto ya pili ni upungufu wa semina za viongozi, hivyo kufanya utendaji kazi wa idara kutokuwa na ufanisi uliokusudiwa, kwani baadhi ya watendakazi wanafanya kazi kwa uzoefu. Lakini changamoto ya tatu ni baadhi ya viongozi kuto kutimiza vyema wajibu wao, hivyo wanafanya baadhi ya idara kufanyika chini ya kiwango kama nje na ilivyokusudiwa. Changamoto ya nne ni kutokuwa na fensi ya kanisa ili kuimarisha ulinzi wa mali za kanisa letu la Kishili. Sehemu ya pili itazungumzia bajeti. Hadi sasa kanisa limetumia kiasi cha shilingi milioni 64,847,000 katika kutekeleza mipango ya kanisa ikiwemo ujenzi, mahubiri, uzinduzi wa santuri, mwonekano ya kwaya ya kanisa, kuhudumia kambi, sadaka ya shukrani na shughuli nyingine ndogondogo za kanisa. Hitimisho. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutufanikisha kuyatekeleza baadhi ya mambo tuliyoyapanga kuyafanya kwa mwaka huu. Jina lake litukuzwe. Aidha, ofisi ya wazee tunawashukuru waumini na washiriki wote kwa kutuunga mkono na kutupa ushirikiano ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Maoteo. Tunakusudia kuendelea na programu mbalimbali kama ilivyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na ukamilishaji wa ujenzi wa kanisa, kuendelea na mpango wa uinjilisti huko Bujingwa maeneo ya Kwimba, lakini kuandaa eneo la kujenga kanisa jipya kule Ihushi. Na hapa ndipo mwisho wa taarifa. Taarifa hii imeandaliwa na ofisi ya wazee wa kanisa na kusoma kwenu na karani wa kanisa Leonard Mayuki Bundala. Naomba kuwasilisha. Basi nimkaribishe mzee wa kanisa, karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa ratiba ama programu ya kwaya ya kanisa. Ni zamu ya kwaya ya kanisa, niwakaribishe bila kupoteza muda. Karibuni, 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 tuokoe muda kwa ratiba iliyopo ili tusipoteze muda. Kwaya ya kanisa, karibuni. Sijawa
Yetu ina jumla ya waimbaji 35 ambao wako hai, na nitawatambulisha kama ifuatavyo. Niweze kuwakaribisha sauti ya kwanza Ili hawa ndio wanaotuwakilisha katika sauti ile ya kwanza, na ni waimbaji wazuri tu ambao hawana pressure kubwa. Kwa kweli Bwana awabariki. Kanisa mnasema ni wengi kidogo, sishangae. Hao ni sauti ya kwanza. Basi tunao sauti ya pili, na wao wako wengi kidogo, ndio hao wanaoingia mahali hapo. Kwa hata wanapoimba mwe mnawafuatilia, ni kweli wanaimba sauti ninazozitaja? Tukiwa na mwandamizi kabisa wa kwaya hii Berina Edward, toka mwaka 93 mpaka leo akimtumikia Mungu katika njia ya uimbaji kwa kwaya hii ya Kishili. Upige hesabu sasa kutoka mwaka 93 mpaka leo anaimba, lakini bado anaonekana ni binti tu katika kwaya hii. Basi tuna sauti ya tatu ambayo ikiongozwa na Rafael Mgara Msa Paurini. Ni vijana ambao wanampenda Yesu kwa kweli, pamoja na mzee wetu wa kanisa Rajabu Elkana, hao wakimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika sauti ya tatu. Basi tunao wanajiita ni wanaume, wao wanaimba sauti ya nne, kiongozwa na ndugu Fabiani Marore, mwamizi toka mwaka 93 hiyo. Yaani ukipiga mwaka 93 mpaka leo Fabiani yupo, haachi pamoja na misukosuko, lakini yeye bado anasimama mbele kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini hii kwaya inaendelea kumtumikia Mungu ikiwa chini ya walimu ambao wanaendelea kwa kweli kuifundisha na kuisimamia kwa hekima zao. Amewajalia hekima ya kuendelea kuiongoza. Tunaye mwalimu Amos Mololo. Mahali ulipo ni kuone Mwalimu Amos Mololo. Mwalimu Amos Mololo yuko hapo, lakini yupo mwalimu pamoja na Fabiani, wao ni waandamizi. Na wa kwaya John Cosmas. Mahali ulipo samani mwenyekiti, maana huwa upendi kuimba, lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Karibuni kwa programu ya uimbaji.
Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha. Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha.
Kumbuka nafasi hii inapita, maisha haya nayo hayajulikani. Leo tu wazima, kesho hatupo. Muda ni sasa, tujitoe kwake. Kumbuka nafasi hii inapita, maisha haya nayo hayajulikani. Leo tu wazima, kesho hatupo. Muda ni sasa, tujitoe kwake.
Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha. Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha. Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha. Dhambi zetu zijapokuwa nyingi, tena za kutisha, hizo si kitu kwake. Tukinyenyekea chini ya msalaba, damu ya Yesu itatusafisha. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Wewe ni wangu, asema Bwana. Asema Bwana, nipitapo kati ya maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Nitakuwa pamoja nawe katika mito, haitakugharikisha mwanangu, usiogope.
Uendapo kati ya moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Mungu wako. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Wewe ni wangu, asema Bwana.
Bwana asema Bwana,
Nipitapo kati ya maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Nitakuwa pamoja nawe katika mito, haitakugharikisha mwanangu, usiogope.
Uendapo kati ya moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Mungu wako.
Tieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni wenye moyo wa hofu, Bwana yu pamoja nanyi, msiogope. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni wenye moyo wa hofu, Bwana yu pamoja nanyi, msiogope.
Na ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwingi wa faraja atufariji.
Na ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwingi wa faraja atufarijie katika dhiki zote, ili nasi tuwape faraja wale wanaopitia majaribu.
Na ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwingi wa faraja atufariji.
Ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwingi wa faraja atufarijie katika dhiki zote, ili nasi tuwape faraja wale wanaopitia majaribu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni wenye moyo wa hofu, Bwana yu pamoja nanyi, msiogope. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni wenye moyo wa hofu, Bwana yu pamoja nanyi, msiogope. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni wenye moyo wa hofu, Bwana yu pamoja nanyi, msiogope. Kando kando ya njia watu wakipita,
Aliketi.
Kando kando ya njia watu wakipita, aliketi omba omba kipofu, aliomba msaada ili apate kuishi, kwa kuwa macho yake hayakuona. Bartimayo mwombaji kipofu alitamani apate kuona, Aliketi kando ya njia akiomba, nani wa kumponya upofu wake? Bartimayo mwombaji kipofu alitamani apate kuona. Aliketi kando ya njia akiomba, nani wa kumponya upofu wake?
Alipaza
Alipaza sauti yake, Bwana usinipite, unirehemu, uniponye, uniponye, unitakase, leo.
mwana wa Unirehemu, unitakase
Mwana wa Daudi ninakuhitaji, njoo sasa Bwana uniguse.
Alipaza
Alipaza sauti yake, Bwana usinipite, unirehemu, uniponye, uniponye, unitakase, leo.
mwana wa Unirehemu, unitakase
Mwana wa Daudi ninakuhitaji, njoo sasa Bwana uniguse. Imani yake ilikuwa kubwa sana, ndiyo sababu kapiga kelele, wataka nifanye nini kwako we Bartimayo? Mwalimu wangu nataka kuona. Enenda zako leo umepona. Imani ikamponya kipofu. Nasi leo tupaze sauti kwa Yesu aje kuziponya imani zetu. Enenda zako leo umepona. Imani ikamponya kipofu. Nasi leo tupaze sauti kwa Yesu aje kuziponya imani zetu.
Alipaza
Alipaza sauti yake, Bwana usinipite, unirehemu, uniponye, uniponye, unitakase, unitakase leo.
mwana wa Unirehemu,
Mwana wa Daudi ninakuhitaji, njoo sasa uniguse.
Alipaza
Alipaza sauti yake, Bwana usinipite, unirehemu, uniponye, uniponye, unitakase, leo.
mwana wa Unirehemu, unitakase
Mwana wa Daudi ninakuhitaji, njoo sasa uniguse.
Alipaza
Alipaza sauti yake, Bwana usinipite, unirehemu, uniponye, uniponye, unitakase, leo.
mwana wa Unirehemu, unitakase
Mwana wa Daudi ninakuhitaji, njoo sasa uniguse. Mwanangu, usisahau sheria yangu, moyo wako uzishike amri zangu, utaongezewa siku zako za kuishi na miaka ya uzima, pia amani ni baraka tele ndani ya nyumba yako, na utaupata uzima ule wa milele. Mwanangu, usisahau sheria yangu, moyo wako uzishike amri zangu, utaongezewa siku zako za kuishi Miaka ya uzima pia amani ni baraka tele ndani ya nyumba yako, na utaupata uzima ule wa milele. Sheria, sheria za Bwana, sheria ni nguzo kuu maishani mwetu wanadamu, tukizishika sheria za Bwana tutaupata uzima milele. Sheria, sheria za Bwana, sheria ni nguzo kuu maishani mwetu wanadamu, tukizishika sheria za Bwana tutaupata uzima milele.
Nawe uwafundishe watoto wako kuzishika sheria za Bwana tena kwa bidii.
Usinende uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, wafundishe watu kuzishika sheria za Bwana.
Nawe uwafundishe watoto wako kuzishika sheria za Bwana tena kwa bidii.
Usinende uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, wafundishe watu kuzishika sheria za Bwana. Sheria, sheria za Bwana, sheria ni nguzo kuu maishani mwetu wanadamu, tukizishika sheria za Bwana tutaupata uzima milele. Sheria, sheria za Bwana, sheria ni nguzo kuu maishani mwetu wanadamu, tukizishika sheria za Bwana tutaupata uzima milele. Sheria, sheria za Bwana, sheria ni nguzo kuu maishani mwetu wanadamu, tukizishika sheria za Bwana tutaupata uzima milele.
Bwana ni mwema na wakati wote. Yes, tumefurahia jinsi mlivyokuja kututia moyo katika programu yetu. Kwa sababu ya muda kidogo, 0762 38 17 31, tunaomba komenti yako hapo kidogo, na kwa sababu tunakwenda live, unajua tutakuwa na wadau wengine kutoka nje. Kwa hiyo tuambie kile ambacho unaweza ukatuelekeza tufanye. 0762 38 17 31. Zamani fulani alikuwepo mtu mmoja mfupi sana anaitwa Zakayo, zama za Yesu. Kwa sababu ya ufupi wake, alikuwa ni mfupi sana, Biblia inatuambia alitamani kumuona Yesu kwa sababu alisikia habari zake. Sasa leo tunakuletea habari zake kupitia sauti za waimbaji hawa. Mnasemaje jamani?
Wa Yeriko, tena tajiri mwenye mali nyingi, alitafuta namna ya kumwona Yesu, kwa kuwa alisikia habari zake. Juhudi zake ziligonga mwamba, sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kakimbia mbio na kupanda juu ya mti ili apate kumuona Yesu. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ilimpasa kuingia nyumbani mwa Zakayo, mtoza ushuru, mtu mwenye dhambi. Wokovu ukaingia nyumbani mwa Zakayo, sababu watu wengi walinung'unika. Tukumbuke mdhambi mmoja anapotubu, mbinguni huwa furaha isiyo kifani. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu. Zakayo, shuka, shuka upesi, leo wokovu u nyumbani mwako. Tena wewe ufupi wa imani yako rafiki wa kuzuia usimwone Yesu.
Nikufanyie nini mwanangu, mbona wasumbuka?
Alimlilia Elisha mwanamke mmoja akisema, tazama mume wangu mcha Bwana amekufa, tena amekufa akiwa na madeni. Tazama mgeni wake amekuja kuchukua watoto wangu wawe Jaza mafuta hayo nyumbani mwako.
Nikufanyie nini mwanangu, mbona wasumbuka?
Bwana leo anauliza kwako wewe na mimi, nitaje hitaji la moyo wako kwa maombi nazo sala, sikio lake sio zito asisikie. Tazama mkono wake upungui, atakuokoa nawe utashangilia. Oh, oh, oh. Shangilieni maana Bwana ameahidi kutenda kwa waaminio. Jenga imani yako kwake Mungu pekee, kisha utende yale yaliyo mapenzi yake. Baraka zake Bwana pamoja na amani alizotuahidi zitatimia kwako. Ishi ukiyatenda mapenzi yake. Shangilieni maana Bwana ameahidi kutenda kwa waaminio. Jenga imani yako kwake Mungu pekee, kisha utende yale yaliyo mapenzi yake. Baraka zake Bwana pamoja na amani alizotuahidi zitatimia kwako. Ishi ukiyatenda mapenzi yake. Elisha kamwambia, una nini nyumbani? Nina kachupa ka mafuta. Nenda ukatwae vyombo kwa majirani, vijaze mafuta uyauze, ulipe deni lako. Je, una chombo gani cha kujaza mafuta? Mafuta ya kiroho, Roho Mtakatifu, jaza mafuta hayo nyumbani mwako. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya Yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu, sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Nami sitaogopa, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Enendeni ulimwenguni mkahubiri neno, ni agizo tulopewa kwetu wanadamu, nasi hatuna budi kuitika kwa kazi yake. Nami sitaogopa, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Enendeni ulimwenguni mkahubiri neno, ni agizo tulopewa kwetu wanadamu, nasi hatuna budi kuitika kwa kazi yake. Nasi hatuna budi kuitika kwa kazi yake.
Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Najitoa leo nikahubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote. Atakayeamini na abatizwe, huyo ataokoka. Lengo langu Injili ya Bwana isonge mbele, nimtangaze kwa kila kiumbe, watu wote wamjue. Nijitoa leo nikahubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote. Atakayeamini na abatizwe, huyo ataokoka. Lengo langu Injili ya Bwana isonge mbele, nimtangaze kwa kila kiumbe, watu wote wamjue.
Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikisubiri Yesu. Nitakwenda kufanya kama alivyoagiza, kupeleka utume duniani. Milimani, mabondeni nitaingia, kote kote sitaogopa, nitakwenda kufanya kazi yake Bwana aliyoiweka mikononi mwangu. Sitarudi nyuma, hakika nitakwenda nikisubiri Yesu.
Kanisa, Bwana ni mwema wakati wote. Basi hapo tunafikia mwisho kwa programu ya kwaya katika sehemu ya uimbaji. Ni tunapofikia mwisho, niweze kumkaribisha mwinjilisti Mary Ntungwa Meli Ntungwa mahali ulipo. Wakati anapoingia huyu ndio.